Kupigana vita hata kumwaga damu ili uweze kushinda. Vita vyetu sisi ni vita ambavyo ni vigumu sana. Yaani kuna mazingira ambayo yanahitaji imani kweli kweli ili uweze kusonga mbele zaidi. Bwana asifiwe sana. Yeah. Wengi tunajua tulikofikia mpaka hapa sasa hivi ni ushuhuda wa Mungu. Mungu ametutoa mbali, ametuokoa katika namna ambayo sio sawa, lakini leo tunamshuhudia Mungu kama nguvu yetu na ushindi wetu. Kwa hiyo mtu mwenye haki anakuwa, yani tunakuwa ni mshindi. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia kuhusu Musa kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani, walipofika kwenye bahari ya Shamu, mbele kulikuwa kuna bahari ya Shamu, nyuma kulikuwa kuna Farao ilikuwa anawafuatilia. Kwa wale wana Misri, Waisraeli walianza kulalamika kwamba umetutoa Misri kuleta huku ili tufie hapa. Maana walikuwa hawapendi haki, walikuwa hawachukii nini maasi, kwa sababu ulikuwa kwenye nchi ambayo unateseka, unanyanyaswa, hupewi haki zako stahiki, lakini unaona kawaida tu kama si maisha tu. Lakini Musa ambaye alikuwa anajua haki, alikuwa anapenda kwenda kuchukia nini maasi. Kwa alipoona vile akamwona Mungu, akamwambia Mungu, simama katika hili. Kwa tuliposema kwamba nyosha fimbo yako, piga bahari, bali katika katikati ikafanya njia, watu wakapita. Kwa mtu ambaye anapenda haki kuchukia uasi, anakuwa ni mshindi. Haleluya. Tunakuwa yani hatishiki na shida, vikwazo, changamoto zote tunakuwa tunaziona kama kawaida tu, kwamba katika hili nitavuka. Bwana asifiwe sana. Hapa nina ushuhuda pia, ni kwa kupitia kwenye changamoto fulani hivi mwaka fulani, nilienda kufundisha fidi shule fulani hivi. Sasa pale ilikuja kutokea changamoto fulani. Fidi ilipoisha, yule mkuu nilipelekea ufunguo wa nilipokuwa akaa chumba fulani hivi nikampa, lakini kumbe alikuwa hayuko ofisini, nilimpea njiani kwao, akawa amesahau nilipompea, akawa ameutupa ule ufunguo. Yeah. Siku zimeenda nyingi tu, kama miezi 4 mbele, tumeshapata tena fidi ya pili kwenda pale pale tulipotoka. Yeah. Nampigia simu kwenda pale sasa kwamba nyie fidi nyie mnasumbua sana. Akajana tufunguo wa kanisa fulani ulipotea hadi leo hauonekani. Kwa hiyo sasa tupokee walimu wengine tena. Kwa hapo ilikuwa kidogo, maana nilikuwa nishapai chuo pale kwenda pale, alafu ilikuwa vigumu kubadilisha nani sema kwenda kufanyia field. Kwa hivi yani vile tu kama nifanye njia ambayo yani vice versa ili akubali kwenda kufanyia field pale. Kwa akasema kwamba hapa hamna jinsi. Mama alishasema vile, nikaingia kwenye maombi ya siku 7. Ilifunga kweli, nikaanza kuomba. Yaani nilikuwa naombea tu ile roho yake ile pale ibadilike ili akubali walimu wengine waende pale. Kuende pale pia mimi pia niende pale kufanyia field pale. Niliomba maombi ya siku 7. Lakini kwenye maombi pale nilianza kuonyeshwa mwalimu yule pale nipo naye nimekaa naye kuna kula mishikaki sehemu fulani hivi. Kwa hiyo nikajua kwamba hii ni kibali tayari kwa mwalimu, ashakubali tayari. Siku zikaenda, kama wiki 2 kwenda kwenye field. Alipokuwa naenda pale nilikuwa nawaza sana kwamba mwalimu huyu alikuwa ni mkali sana, alafu alikuwa ananifahamu sana. Sasa nikaenda nikafika pale nikamkuta yeye hayupo, ameenda mjini. Ikapokelewa Yeye alikuja jioni kwa nishafika pale shuleni tayari. Aliponiona pale akasema, sasa ni wewe? Nikamwambia ndio mimi. Sasa karibu sana. Yaani alikuwa rafiki yangu ambaye sikuwahi kuona rafiki yangu kama yule pale. Yaani pale nini tembea njoo sehemu fulani, tuna meet sehemu fulani, tunakaa tunapanga plani za nani biashara, yani ilikuwa sikuamini. Kwa yaani ukiwa unapenda haki, kwa yaani vitu vikaa viko sawa, unajua kwamba unafanya njia gani ili vitu viwe sawa. Kwa unaomba, unatafuta haki, unafanya mtu kuwa kwenye njia ambayo ni sahihi. Bwana asifiwe sana. Amen. Somo hili lilikuwa ina ni kwamba faida za kupenda haki na kuchukia maasi. Kwa tumeona faida nane. Tumeona faida nane. Ya kwanza ina sema kama Mungu ukipenda haki na kuchukia uasi, Mungu anakupa mafuta ya nini shaki kupita wenzio wote. Lakini faida namba 2, unadumu, unakuwa imara siku zote. Bwana asifiwe sana. Namba 3, miaka yako inakuwa haikomi. Namba 4, utampendeza Bwana. Namba 5, unakuwa mtu hai, unapata uhai wa kiungu. Namba 6, unapata heshima, yaani unaheshimika kwa watu wote. Namba 7, unakuwa fidia ya wengine wasio haki, yaani unakuwa mtu ambaye yaani unakuwa unapewa vitu vyao wewe vinakuwa sehemu yako. Bwana asifiwe sana. Lakini namba 8, unakuwa mshindi, unakuwa mshindi. Kuna changamoto mbalimbali, shida mbalimbali, tukimlingana Bwana tunakuwa mshindi, unapita salama na kuwa mshindi zaidi. Kwa hiyo somo ilikuwa inaishia hapa. Mungu abariki sana.